Bwana, hii ndo time yako ya kuweza kuenjoy na mimi, na kama unahisi unaweza ukakaa na mimi kuenjoy na mimi kwa dakika hizi kadhaa tu, basi hakikisha kwamba unaweza ukajitafutia kinywaji chako chochote pale kilipo kama Mtanzania, alafu ukaburudika kwa namna hii hapa, au sio bana? Mimi naitwa @officials_mk, utakuwa umenipata moja kwa moja kupitia Tuty TV. The line ndo mpango mzima, usitoke.
Hivi nivume kama nani yule Mr. Nice wa kikuracho, ama kwetu ya Laivani upepo ukuvumie zile za recho, Cinderella King Kiba ile kamwambie ikawa hoti, nijitangaze kwenye msiba, mimtoka fara mpenda noti, amani chane kwenye lapka ya kiradi ya gambe, huenda nami nivume, niwaulize warotoke imekuwaje na watambe, mafanikio niyaone.
Na kukumbusha tu mdau wangu wa nguvu, usipitwe na burudani katika kiganja chako.
Katika kurasa zetu za YouTube, ukitucheki kama Tuty TV, ukitucheki kama Tuty TV.
Hakikisha kwamba unapopita katika kurasa zetu za YouTube utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kitu cha msingi subscribe, lakini hakikisha kwamba unagonga alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu zaidi. Tuko dukani kwa Mangi tukiendelea kuchili kwa ajili ya kuweza kupata story zaidi. Kevin, inakuwaje?
Bwana fresh kama kawa bro.
Kama kawa bwana, naona umependeza kinoma noma.
Nashukuru bro.
Bwana Kevin, pengine mashabiki wamepata kusikiliza mziki wako, au sio bro? Lakini tunataka tutambue pengine mziki wao umeanza muda gani?
Da bro, mimi nimeanza muda mrefu kidogo. Muda mrefu nimeanza nadhani kuanzia 2012 huko nyuma way back. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kidogo ni muda mrefu. Yes.
Lakini pia mziki umeanzia wapi? Wewe ni mtu wa wapi na mziki wako wewe ulianzia wapi?
Mimi chimbuko langu ni Bukoba huko Kagera. Kwa ndo nyumbani, lakini huko niko kwenye tunasema hapa Dar es Salaam tuko kwenye utafutaji bro. Si unajua tena tuko kwenye utafutaji, lakini mimi mzaliwa Bukoba na hapa niko kwenye utafutaji bro.
Mziki umeanza mwaka gani usema?
2012 kuanza kuingia kabisa kupenda zaidi.
Pengine na kitu gani ambacho wewe kimekusukuma na ukahisi kwamba una kipaji cha mziki na kuanza kufanya mziki?
Kwa sababu jinsi nilivyokuwa na nilivyoanza huko way back shuleni na nini, nikaanza kupenda na kupenda, lakini baadaye nilivyokuja mjini kwanza niseme labda nikajifunza zaidi kwamba kwa sababu nimekaa pale Mkubwa na Wanawe ya Moto Band, nimekaa sana pale, nimeaso sana bro, lakini nikabidi nijifunze kwanza. Kwa unajua tulikuwa tunafanya mkoani, lakini unaenda unabadilisha, unaenda studio, lakini mwisho wa siku ikabidi kwamba tujifunze kwanza, nijifunze afu nione wenzangu wanafanya nini. Na ukija kuangalia sasa hivi wasanii wanafanya vizuri sana. Unajua zamani kwa wanafanya, unajua kuna mtu kufanya mziki kama unakupenda, lakini kuna mtu unani kitu kipo moyoni kabisa, kipo kwenye damu. Kwa hiyo mimi kipo kwenye damu na ni talent yangu ambayo nafanya na wish itakuja kunifikisha sehemu ambako nitasema labda hapa kweli mziki nimeufaidi.
Kevin, umesema kwamba mziki umeanza kitambo, alafu ulikuwa pale kwa Mkubwa na Wanawe. Lakini vipi kuanzia sasa hivi? Naona kama ni msanii ambaye umejishikiza mwenyewe. Bado uko kwa Mkubwa na Wanawe ama inakuwaje?
Muda mrefu sana nimetoka Mkubwa na Wanawe baada ya kuwa na kwenye tuseme kwenye hustling, umeona, kwa sababu pale Mkubwa wetu kwa watu wengi sana, lakini kutokana na utafutaji wa riziki na nini, kwa hiyo ikabidi kuna sehemu nilikuwa nimeenda natafuta riziki hivyo kama hivyo, lakini sasa hivi nikasema ngoja nianze kufanya kazi kama muziki, niweze kutoa single mimi kama mimi, lakini pia na watu ambao wanahakikisha muziki wangu na umeweza mpaka sasa hivi kuonekana, ambao nikizungumzia kama YM Gang, kuna watu kama Sheko Laden, kuna mtu kama Kibeki Hobby, Yuzo Manga. Kwa hiyo ni watu ambao pia wananipigania niweze kufika sehemu, japo kuna watu pia bado wenyewe wapo wengi ambao wananipigania, lakini hao ni watu ambao kidogo wameweza kudhubutu na kunionyesha machoni mwa Watanzania kwamba kitu gani Kelvinnilla anafanya hivyo.
Pengine labda wewe una management ambayo inakusimamia.
Mimi siwezi kusema kwamba ni management, naweza nikasema ni management au sio management, kwa sababu bado unajua ukizungumza management ni tukizungumza kama WCB, Wasafi, kama Konde Gang, ndo watu ambao tuseme ni management zile kubwa, lakini bado sijawa na management ile ambayo
Maana kwamba hakuna yoyote ambaye anakusimamia mziki wako.
ni watu ambao wana support. Yaani unajua nikizungumza watu ambao wana support, yani kitu ambacho nakifanya, kwamba ni watu ambao yani mnaweza tukakaa tukashauriana, bwana hiki Kevin ufanye hiki fanya hiki, ni watu ambao wananiongoza, lakini sio kusema kwamba labda ni management ile ambayo labda inagharimikia kila kitu. Umeona, ila ni watu ambao wanahakikisha mimi naweza nafanya vitu ambavyo vipo kwenye mstari.
Ndio hivyo kama ambao nimewazungumza kama Kibeke Hobby, Sheko Laden, ndio watu ambao wanakisha mimi bwana Kelvinnilla fanya hivi, pita hapa, pita hivi, umeona vitu kama hivyo.
Pengine labda Kelvinnilla ni msanii ambaye of course unafanya poa sana kwenye game la Bongo Flava, lakini unahisi kuna utofauti gani katika mziki wako? Kwa sababu wanamziki wako wengi sana ukiwa kama upcoming artist, unahisi labda una utofauti gani kwenye mziki wako na kuweza kuibua mashabiki zaidi?
Mimi utofauti upo na naamini watu watakuja kuona, na endapo mtu akiingia akasikiza nyimbo zangu, akisikiza atasikia kwamba Kelvinnilla ni nani, who is Kelvinnilla, na nina kitu changu unique ambacho na toni ya kwangu, kwa sababu kila msanii ana toni yake. Endapo ukimsikiliza kwamba nini unafanya. Kwa hiyo naamini watazidi wakinipa masikio yao wa Tanzania, naamini watazidi kupata vitu vizuri kutoka kwangu Kelvinnilla.
Labda kuna mtu yoyote ambaye ni msanii mkubwa wewe anakufanya na kusukuma sana katika swala la mziki, pengine unahisi unataka kupita katika njia zake?
Ilikuwa way back nilikuwa nafikiria kama mtu marehemu Sam Ukweli. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia sana, na ni mtu ambaye hata kipindi kabla hajafariki nilikuwa nishaamua kabisa kufanya naye nyimbo, ashaniambia kwamba panga session tufanye kazi, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.
Unasema Sam wa Ukweli ni mtu ambaye wewe alikuwa anakusukuma sana kwenye swala la mziki, lakini pia mengi sana tunasikia kwamba Kenville wanakufananisha na Sam wa Ukweli. Pengine labda kuna undugu wote kati yako na yule jamaa ama iko vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi sana wanasema kuna mbona wamefanana sana. Hii issue inakuwaje mzee?
Hizo comment nyingi sana nakutana nazo mtaani, kipindi, yani sehemu nyingi sana nakutana nazo, na kuna watu kabisa mtu anaweza kusema Sam Ukweli kumbe hajafa, lakini kumbe bado, kumbe sio mimi, yani sio mimi, ni Kelvinnilla, ni Kevin kama unavyoona ni Kevin. Hiyo ni Sam wa Ukweli alikuwepo, lakini ni watu ambao walikuwa tunafananishwa, umeona. Na mimi kweli nilikuwa namkubali, kiujumla nilikuwa namkubali kazi zake, na alikuwa ananitumia ni kazi zake, akifanya hivyo mdogo wangu hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na wish kwamba one day yes nitakuja kufanya naye kitu, lakini Mwenyezi Mungu ampenda zaidi. Kwa hiyo unajua wenye Mwenyezi Mungu mengi, kwa hiyo hatuwezi kufuru Mungu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananifananisha tu, lakini sio kwamba labda ni ndugu yangu.
Na labda Kevin, wasanii wengi huwaga wanapenda sana kiki, au sio bwana? Wanaamini kabisa katika mziki mpaka uwe na kiki ndio utoboe. Wewe hii fursa ya kufananishwa na Sam wa Ukweli, pengine ulikuwa uhisi kwamba ndio nafasi ya wewe kuweza kutoboa, kwa nini umeshindwa kuitumia hiyo bro?
Hapana, mimi naweza nikasema kwamba kiki haiwezi kumfanya msanii akafika, na kama mtu ukitegemea kiki ina maana ipo, yani itafikia mwisho wake. Lakini mimi kama na talent, najua na talent, kuna kitu ninacho moyoni mwangu na kitu ninacho ambacho najua kabisa ni kitu unique. Kazi ndio itanifanya mimi nifike mbali, ila sio kwamba kwa kisa nafananishwa na mtu fulani kwamba naweza nikafika, kwamba naweza nikapata kiki au nikajulikana. Hapana. Mimi naamini kazi yangu nilionayo ambayo ni ya muziki, najua nikifanya kitu kizuri nitazidi kufanya kitu kizuri na kitu kizuri zaidi na zaidi, na niweze kufika pale ninapopahitaji.
Pengine mpaka sasa hivi tunataka tutambue una ngoma ngapi mpaka sasa hivi umezifanya?
Bro, mimi na ngoma nyingi sana bro. Yaani na stock ya ngoma nyingi sana, lakini najaribu kutafuta platform ya kuweza kuzipitisha na kukutana na kufanya na madirector wazuri ambao wanaweza kwa hata video ikiwa inachezwa iweze kuchezwa kwenye television wapi hivyo.
Pengine labda unatambua ukiwa kama mwanamuziki wa Bongo Flava, pengine unatambua pia wanamuziki ni wengi, lakini mnahisi mnakwamaga wapi mkiwa kama upcoming artist? Wapi ambapo waga nyinyi mnakwama?
Cha kwanza kabisa ni kwanza budget. Budget, unajua kwanza uwe na budget, lakini pia na connection za watu ambao unakuta kwamba unaweza ukapita sehemu, umeona. Kwanza cha kwanza ni budget. Budget ndio inafelisha vitu vingi sana katika kwa upcoming artists wengi sana. Ndio hilo tu.
Labda wewe bajeti yako ikoje mpaka sasa hivi, mpaka kazi hizo ambazo umezifanya?
Budget ni nyingi, ni hiyo ni siri yangu kidogo au siri ya ofisi, lakini budget kidogo ni mpaka sasa hivi ni ishani cost sana, lakini naamini kwamba tutajipanga ili tuweze kufanya kitu kizuri, ili tuweze kuandaa budget nzuri, ili tuweze kufanya kazi. Naamini YM Gang wamejipanga.
Okay. Kwa hiyo ina maana unataka kusema saizi uko na wao jamaa, si ndio mnafanya kazi?
Niko na hao YM Gang ndio niko nafanya nao kazi kwa sasa. Kwa naamini, lakini kama akitokea mtu bwana anaweza kwamba anataka kufanya kazi na mimi, milango iko wazi.
Yeah, milango iko wazi, ina maana kwamba watu ambao wanafanya nao kazi hamna mkataba wote.
Bado hatujawa na mkataba rasmi ule ambao kusema kwamba labda kwamba unanibana mimi kwamba nisiweze kufanya kazi sehemu nyingine, ila ni makubaliano tu ambayo yanaweza mtu akitokea bwana nataka nifanye kazi na Kelvinnilla, kwa sababu pale tuko wasanii wawili, umeona, yupo Yuzo Manga na Kelvinnilla. Kwa hiyo yule, lakini yule ni mwana hip hop, umeona, na tuna ngoma ambayo nimefanya naye na soon itatoka tu karibuni. Kwa hiyo naamini vitu vingi sana vipo YM, na naamini YM Wana target kubwa mbeleni kwamba ije kuwa kampuni kubwa sana, lakini kwa sasa ni watu ambao bado hawajawa na ile kwamba power ile kubwa, hapana. Ila kwa akitokea mtu naweza nikafanya naye kazi vizuri, tukaongea, tukaingia mezani.
Labda ugumu pia uko wapi katika swala la kufanya kazi zenu alafu kuzisukuma katika media mbalimbali?
Kwamba ugumu.
Yeah, ugumu labda unakuwepo kwa wapi ambao mnahisi mnakwama sana yani?
Kwanza cha msingi kwanza ni connection za watu. Unajua unaweza ukafika media, ukaenda media kabisa kwamba yani mimi nina kazi yangu, lakini ukajikuta kazi yako haichezwi wala nini, lakini connection inaweza ikakufanya kazi yako ikaonekana watu bwana, lakini au utajikuta unatoa hela nyingi sana, lakini bado kazi yako still haifiki pale unakopahitaji. Lakini ukiwa na connection za watu ambao kweli, na unajua kuna ile mtu anafanya kitu real. Kwa mfano bro, hapa mimi nimefanya interview, ina maana unafanya kitu ni real, yani kwamba kutoka moyoni kwamba bwana ngoja nimsupport KelvinnilLa ili aweze kuonekana machoni mwa Watanzania. Kwa hiyo kuna watu ambao wana love ile, umeona? Kwa hiyo kama bado hujapata watu wale ambao hawana love, bado huwezi unaweza kukuta kitu chako baada hakiwezi kufika ile sehemu ambako unaona kabisa kwamba unaweza ukafika.
Umezungumzia pesa, umesema pengine unaweza ukatoa pesa alafu ukajikuta zinaisha. Ina maana unataka kusema wakati mnapeleka ngoma zenu media kuna pesa yote ambayo waga inatoka kwa ajili ya kuweza kuwapa wale jamaa waweze kusukuma ngoma zenu?
Hey, hiyo ipo sana tu, hiyo ipo sana.
Yaani ipo kwamba ni official, ni lazima hiyo issue ipo ama ni kitu tu ambacho unazunguka mlango wa nyuma?
Hapana, hiyo ni issue ipo kabisa kwamba ukienda media lazima, yani kama hata labda tuseme kama sisi ambao hatujajulikana bado, bila hela unaweza ukakuta hata ngoma yako isichezwe au usifanye hata interview, yani hiyo ipo kabisa. Lakini kama unajua tunasema kwamba kuna ile kama unaweza ukaona watu ambao akakupeleka pale bwana, onana na mtu fulani, kutana na mtu fulani, umeona, ina maana wanajuana, si ndio? Lakini kama ukisema uende mwenyewe mwenyewe hauna connection yoyote, kwa hiyo lazima hela itakuhusu bro.
Sasa kama wewe ni msanii wa BongoFlava alafu pengine kuna watu wengine ambao pia wako nyuma yako pia wanafanya mziki, wewe una uwezo wa kutoa pesa, lakini vipi wale ambao wengine hawana uwezo wa kutoa pesa? Wewe kwako wewe unakaaje pengine?
Kwa sababu mimi siwezi kuizungumzia sana kwa sababu mimi bado sijafika pale sehemu ambako nahitaji kwamba mimi niweze kufika. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana hiyo.
Vipi huwezi kulizungumzia? Nataka tujue kwamba wewe unaliona ni fair kabisa kwamba ni lazima niwe na mpunga ili ngoma yangu iweze kuchezwa. Ina maana mimi nisipokuwa na kitu ngoma yangu haiwezi kuchezwa. Je, unahisi ndio moja kati ya kuweza kuinua vipaji ama kupoteza vipaji mzee?
Tukizungumzia vipaji bro, vipaji vipo vingi sana mtaani. Yaani watu ni wengi ambao wanafanya sanaa. Yaani sasa hivi ukizungumzia, ukiangalia sasa hivi kila nyumba kuna msanii. Unajua bado nyumba sasa hivi kila nyumba kuna msanii kiujumla, lakini kila mtu anaangalia kitu chake atakionyesha vipi, si unaelewa? Kwa hiyo nikizungumzia mambo ya pesa, ndio maana nikasema mwanzo kwamba connection inaweza ikakufanya ukafika sehemu kwamba mtu tayari labda ana love na wewe tayari ashakuelewa na anaweza akakufanyia connection za watu tofauti tofauti ambao wako kwenye entertainment, si ndio? Na unaweza ukawa na pesa lakini bado ukakuta unatoa pesa lakini bado ukawa hujafika bila kuwa na connection na wale watu ambao wanakuta wameshikilia zile wazifa au zile sehemu, umeona, sehemu husika. Si unaelewa? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho hapo.
Labda kwenye mitandao ya kijamii wewe wanakupata vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii kwanza Instagram napatikana kwa KelvinnilLa, jina ni KelvinnilLa, lakini pia YouTube channel yangu natumia KelvinnilLa hiyo hiyo, ambayo unaweza ukapata nyimbo zangu ukazipata mle mle, lakini pia usisahau kusubscribe na comment ili uwe wa kwanza kupata update zangu ambazo nitakuwa kila nikiachia kazi zangu.
Eh bwana, mimi naitwa @official_mk, niko na mwanangu KelvinnilLa ambaye tumepoteza dakika za kuweza kuenjoy na wewe. Niko dukani kwa Mange alafu na enjoy na kitu moja baridi kabisa. Wewe mwanangu uko wapi na una enjoy na nini? Eh bwana, Tuty TV ndo mpango mzima. Unapopita katika kurasa zako za YouTube, hakikisha kwamba una subscribe, lakini gonga like, comment, utakometisha kinoma noma, ukaweka alama kengele pale kibabe kabisa ili kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu zaidi. Behind the camera anaitwa Mtu Mbaya Moxie, umetisha kinoma noma. Bless.